ZYX. Hiyo nishazima muda mrefu.
Kama unavyoona watu ni wengi sana.
Msubiri. Nguta.
Yeah.
Kashaweka.
Nguta. Imekubali.
Sasa hivi tuko Tandale.
Nilikwambia badilisha hapo hapo kwenye ile ya zamani. Comment waandikie watu kama tumehama link, ishare hiyo link mpya.
Tuko Tandale sasa hivi, msafara unaelekea Sinza Kijiweni.
Oya nyie mmeambiwa mkae pembeni, wewe vipi wewe?
Bamaga tunapita.
Naomba nisimame hapa hizo. Sawa, hadi nigeuka nyuma. Kula kulia, bedi, kula kulia. Bina, twende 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 Bina.
Mtazamaji wa Ayo TV, kama unavyoona tumeshapita kituo cha Magomeni. Na sasa hivi tunaelekea Tandale ambapo tutatokea Sinza Kijiweni.
Kushoto.
Watu ni wengi, bodaboda ni wengi. Bodaboda wameambiwa wakae pembeni kidogo kutokana na mtafaharuki ambao ulitokea katikati pale, kukawa kuna ajali ambayo ilisimamisha msafara kwa takribani dakika zisizopungua 15, lakini sasa hivi msafara unaenda vizuri. Tunapita Tandale afu tutatokea Sinza. Kama unavyoona upande wangu wa kushoto na wa kulia, watu wameweza kujitokeza kwa ajili ya kuona mwili wa marehemu Ruge Mutahaba ambao umewekwa katika gari rasmi. Na kama unavyoona kuna bango limeandikwa tutakukumbuka daima. Hii ni kutokana na mchango mkubwa ambao Ruge aliutoa nchini Tanzania, sio tu kwenye tasnia ya burudani pamoja na muziki, pia katika kuwapa watu mawazo mazuri au idea nzuri ambazo zingewasaidia kuwainua kiuchumi ili waweze kuendelea kujikidhi na kile ambacho Ruge amewapa kifikra, kimawazo pia. Vyote hivyo Ruge alikuwa anavitoa kwa vijana. Na kama utakumbuka Malkia wa Nguvu mwaka jana Ruge aliweza kuhudhuria, lakini kwa mwaka huu hatutakuwa naye tena katika tamasha hilo la Malkia wa Nguvu. Na mwaka jana pia katika fiesta ile, ilikuwa ni fiesta yake ya kwanza Ruge kutohudhuria fiesta hiyo. Na of course kama ulivyoona changamoto zilikuwa ni nyingi na wengi walitoa mawazo yao wakasema kwamba ni ngumu kufanya la fiesta, tamasha la fiesta bila Boss Ruge. Watu ni wengi maeneo ya Tandale tukielekea kutokea.
Ruge mfano wake ni huu, alikuwa na moyo wa kujitolea ili wanufaike wengi. Alipofika pale nyumbani wa Marekani ni miongoni wa balozi ambaye aliguswa na msiba ule, ambapo alifika pale katika nyumba ya Baba Ruge na kuzungumza mambo mbalimbali. Na vile vile Julius Mtatiro naye alifika pale nyumbani na kuzungumza kwamba Ruge Mutahaba alikuwa mtu wa kusaidia vijana kwa heshima. Hii ikiwa ndio kitu kikubwa ambacho watu wengi wanamkumbuka kwamba Ruge alikuwa anatoa fursa kwa vijana sana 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 sana, na viongozi wengi ndio kitu ambacho alikuwa anakiongea hapa. Vile vile tunamuona Lengai akisema kwamba huyu mkuu wa wilaya ya Hai akisema kwamba ni mmoja wa vijana ambaye alikuwa anagusa maisha ya watu, alikuwa anafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni maneno ya watu ambao walikuwa wanafika pale nyumbani kwao. Vile vile mbunge wa Iringa mjini naye alifika pale nyumbani kutoa salamu zake za pole, ambapo naye alisema kwamba Ruge alitoa nafasi kwa viongozi wa Chadema, huyu akiwa ni mbunge wa Iringa mjini wa Chadema. Alimzungumzia Ruge kwamba Ruge alitoa nafasi kwa viongozi wa Chadema kutumia Clouds TV kuhamasisha uchangiaji wa michango kwa ajili ya matibabu ya mbunge Tundu Lissu. Alizungumza, lakini vile vile Mrisho Mpoto yeye alisema kwamba Ruge ni kiungo mchezeshaji na ana mchango mkubwa sana kwenye tasnia yetu, yani tasnia hii ya sanaa. Amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wametoa mchango mkubwa sana, kwa hiyo hiyo itakumbukwa. Lakini vile vile waziri wa utalii na maliasili nchini Tanzania naye pia alimzungumzia Ruge kwa kusema kwamba Ruge ni mtu ambaye anatamani kuona mabadiliko na anatamani kuona vitu vikiwa kwenye ubora zaidi ya jana. Ndio maneno ya watu mbalimbali, viongozi mbalimbali wa siasa, wasanii ambao walifika kwa namna moja au nyingine pale nyumbani kwa baba mzazi wa Ruge Mutahaba na kutoa pole za msiba na kumzungumzia Ruge jinsi gani walivyokuwa wanamuona, jinsi gani amehamasisha vijana. Huyu akiwa ni waziri wa utalii na maliasili tumemsikia hapo, lakini vile vile mke wa mkurugenzi wa Clouds Media Group naye alimzungumzia Ruge kwa kusema Ruge alikuwa mtu wa vision na alikuwa anasimamia vision yake, hakuwa mtu wa kuacha katikati vitu. Ukitoa ubosi, Ruge ni rafiki mzuri. Ni kweli kabisa, Ruge alikuwa ni rafiki wa kila mtu. Kwa watu ambao wameweza kufanya naye kazi wanajua jinsi gani walikuwa akimtafuta, jinsi gani anavyotoa ushirikiano. Hajali kwamba yeye ni bosi, yeye kila mtu kwake ni rafiki. Kwa hiyo ni maneno ambayo ya watu wengi sana wamekuwa wakimzungumzia. Tunamwona pia Zitto Kabwe baada ya kufika pale nyumbani kwao alisema kazi ya Ruge ipo wazi na inaonekana na wengi wameguswa naye. Ni kweli, na ndo kama tunavyoona hapa watu mbalimbali wakiwa barabarani wakiwa wameguswa na msiba huu. Na hapa tuko Tandale, hii ni Tandale na ni watu wengi sana katika kituo hichi cha Tandale wakiwa wamesimama barabarani, wazee, watoto, wanawake, vijana, wote wako barabarani kwa ajili tu ya kumshuhudia Ruge Mutahaba. Wamekuja kumuaga mpendwa wao ambapo aliwagusa kwa namna moja ama nyingine. Hii ni jinsi gani inaonyesha kwamba Ruge Mutahaba alikuwa ni kipenzi cha watu na hawakutaka kabisa ni kukaa tu nyumbani nini, wamekuja hapa barabarani kwa ajili tu ya kumuaga kipenzi chao. Ruge ni kipenzi cha watu, tunaweza tukasema hivyo. Bina Kasembo. Mimi kwenye simu naweza kuwa ionyeshe labda mtandao unasumbua, lakini na
Gari ambalo tayari limewekwa kwa ajili ya kuaga ambalo limehifadhi mwili wa marehemu Ruge Mutahaba tayari lina muundo wa kioo ambao watu wataona jeneza ambalo limehifadhi mwili wa marehemu Ruge Mutahaba, na tutaelekea katika vituo hivyo kabla ya kuufikisha katika hospitali ya Lugalo. Tunaelekea Sinza. Kwa hiyo wale ambao wako karibu na maeneo ya Sinza wanaweza wakajitokeza katika vituo au pembezoni mwa barabara. Nitarudia, tokea tumeanza msafara tulianzia airport, tukaelekea Buguruni, tukaelekea Karume, tukaelekea Magomeni, na sasa hivi tuko maeneo ya Tandale, Manzese, tunaelekea Sinza Kijiweni. Kwa wakazi wa Sinza, Mwananyamala, Ubungo pia mnaweza mkasogea katikati. Tukielekea pia hapo tutaelekea Bamaga, afu tutaelekea ITV. Wale wa wananchi wa Magome, Mikocheni, samani, sorry, Mwenge wanaweza wakasogea pia, na tutaelekea Clouds, alafu ndio tutapita Kawe, alafu tutapita Lugalo. Watu ni wengi, unavyoona, wengine wanapunga, wengine wanalia, wengine wanakuwa na mabango ya kusema tutakukumbuka daima Ruge Mutahaba. Hii ni kutokana na mchango mkubwa ambao ameutoa katika tasnia ya burudani na muziki kwa ujumla nchini Tanzania. Kwa heshima walionayo watu wengi, upendo, watu wamejitokeza, vijana, wazee, watoto, wamama, wako kwa ajili ya kutoa heshima zao katika mwili huo.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia sisi kwa ajili ya updates zote ambazo zinaendelea. Endelea tu kutufuatilia sisi kupitia Ayo TV kwenye YouTube channel yetu pamoja na kwenye Facebook, Instagram. Tunaweka updates zote zinazohusu msafara wa msiba huu mpaka tutakapofika katika hospitali ya Lugalo.
Yes, mtazamaji wa Ayo TV, kama mnavyoona hapa tukiwa tunapita maeneo ya Tandale shuleni. Watu ni wengi sana, watu ni wengi sana wakiwa wamejitokeza barabarani. Hii yote tu ni kwa ajili ya kumuaga mkurugenzi huyu wa uanzishaji wa vipindi Clouds Media Group, kumuaga. Huyu alikuwa ni kipenzi cha watu wengi, kipenzi cha kina mama, vijana, na ndio wengi hasa waliojitokeza barabarani kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho kwa Ruge Mutahaba. Ayo TV, tutaendelea kukupa matukio mbalimbali kutokea hapa barabarani katika vituo mbalimbali ambavyo tunapita. Kama safari yetu tulivyoianza, tulikuwa pale airport ambapo ndo mwili ulipokelewa mida ya saa 9 alasiri, na msafara ukaanza pale karibia mida ya saa 10:30. Tukapita vituo kama vya Buguruni, tukapita Ilala, tumepita Kigogo, tumepita Magomeni. Vyote hivyo ni vituo mbalimbali ambapo mwili huu umepita. Tumepita Magomeni vituo mbalimbali, Morocco Hoteli tukakunja hivi, na sasa hivi tuko njia ya Tandale. Na muda si mrefu tunafika Sinza Kijiweni. Ni watu mbalimbali, wanawake mbalimbali wakimwimbia Ruge Mutahaba, wakiimba, wanafunzi wamejitokeza barabarani. Watu ni wengi sana, watu ni wengi sana kama mnavyoshuhudia, watu ni wengi sana. Watu wameacha kazi zao, watu wameacha shughuli zao kwa ajili tu ya kushuhudia kumuaga mpendwa wao Ruge Mutahaba. Hii ni jinsi gani inaonyesha Ruge alikuwa ni kipenzi cha watu mpaka watu wameacha shughuli zao na kuja barabarani ili kumwaga. Tunaona msafara kidogo umesimama. Hii yote ni kutokana na watu wengi sana kuwa barabarani, bodaboda nyingi sana, bodaboda kuwa wengi. Yeah. Hapa tukiwa tumesimama, tunaweza ni msafara umesimama kidogo hapa kutokana na watu wengi sana, hasa bodaboda wakiwa barabarani na kuzuia msafara huu. Tunamwona kuna kaka mmoja bodaboda akiwa na abiria, tunaweza tukamuuliza mawili matatu. Wewe ukiwa kama mmoja watu ambaye